Kupitia sikukuu kimataifa ya vijana ya tarehe 12 mwezi wa 8, kundi la vijana wasemaji wa Moba wameandaa mjadala katika chumba cha mikutano cha Kauze mjini Kirungu. Mjadili wa siku, msanii wa kimataifa na sultani wa asili ya udongo wa Tumpa, amejadili juu ya tungo "Vijana wa Moba mbele ya mkondo wa ulimwengu watajikwamua." Kakusa Mapemba Agaton amesema kuchagua tungo hilo kufuatia matatizo mengi yenye kupita ndani mwa tarafa ya Moba na ambao vijana wanabaki wenye kusaulishwa na mambo yasiyokuwa na maana. Wakati wa mjadala, mjadili ameitisha vijana kujihusisha na mambo muhimu juu ya kuendelea mbele.
J'ai pris ce thème parce que je trouve qu'actuellement il y a beaucoup de
Nimechukua tungo hilo kwani nakuta hivi sasa kupo matatizo mengi yenye kupita ndani mwa tarafa ya Moba ambao vijana wanabaki wenye kusaulishwa na mambo yasiyokuwa na maana. Najiswali kabisa, kwa kweli tutaenda kukutana na vijana wengine wenye kufanya mambo ya maana juu ya kuendelea mbele? Kwa hiyo kuna vikwamizi. Natamani vijana wachukue hisia na waache kufuata njia ya waharibifu kama naweza kuwaita. Niko yakini ya kwamba mambo yatakwenda vizuri.
Je crois bien que les choses iront bien.
Vijana wengi na waalikwa wamesema kuridhiwa na tungo lililojadiliwa kwenye mjadala huo ambao masuala yote yaliyoswalikwa yamejibiwa. Karibu watu 50 wameshiriki kwenye mjadala huo. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashule, Star Extension Media.